Kwamba Simba ime contribute, yeah, but all in all, kongole kwao Simba.
Au sio? Na pengine tukizungumzia mchezo ambao umechezwa jana majira ya saa 12 na dakika 90, ulizionaje au unaweza ukazizungumziaje za Simba dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Lina?
Mimi naweza nikasema wamshukuru sana huyu mganga wao, yaani wakienda walende washari, huyu mganga wao asifege. Ambaye ameleta mvua jana, watu wamenyeshewa. Mvua ilikuwepo kwa Mkapa, mliokuwa wanasema imenyesha kwa Mkapa tu, haijanyesha sehemu nyingine. Kwa hiyo waendelee kumshikilia vizuri huyu mganga wao. Isitoshe, yani wamwombee sala asije akafa huyu mganga wao. Yani Tau, huwezi kuniambia Tau ndo wa kukosa magoli, haiwezekani. Yani goli wamelihamisa, Amna, sio upepo.
Upepo ulikuwa mwingi sana. Salim tu anatulia hivi akifanya hivi ngoma lina pepesuka.
It was very, I had many questions, I had many compromise that Tau ndo wa kukosa magoli. Yani they were just open goals he could score. Lakini wamshukuru mganga wao alichofanya, ameenda pale amewapunguzia magoli, afu akahamisha lile goli akalipeleka. Mfano kama unaona Waarabu walikuwa wakipeleka mashambulizi unakuta wanapiga off target zinakuwa nyingi, amewahamishia goli. Kwa hiyo wamshukuru mganga wao, kongole kwa mganga wao, wamshikilie vizuri, wamuombee dua mpaka yani sijui Simba itakapofanyaje. Lakini can just talk, tuachane na ushabiki. Mimi the way I expected Simba wangecheza, kwa kweli nimeshangaa. Yani sikutegemea kwa sababu Simba tunawaona yani wanabebwaga, yani tunaonaga they are playing sluggish. Kuna Veyala tunaonaga they are playing very sluggish football, but yesterday I can just say in 100% I can just give them 50% from my hobby, kutoka rohoni kwangu nimewapa 50%. Kwa sababu gani? Umemuona kama Che Malone, Che Malone alikuwa ni beki lakini alikuwa na play roles, anaingia anacheza kama kiungo, ni beki lakini still anaingia na overall, anaingia mpaka ndani. Kibu Denis huwezi kukosa kumsifia. When you talk about wachezaji ambao Simba hata angekuwa anaujua mshabiki wa Simba akaweza kumsifia Kibu Denis, atakuwa amefanya kosa. Fabrice Ngoma, Chama, yani they have done a good job. I can just congratulate. Mimi ni supporter na mimi ni mwaya niliyenyoka. When it's right I just say this is right, when it's wrong I just say this is wrong. Kwa hiyo I can just congratulate Simba for what they did, lakini kuna mambo nje ya uwanja yanafanyika ni mengi kwenye football ya Afrika. Kwa hiyo wazidi kupongeza huyo mganga wao, na still nimeona at least kiwango chao. Kwa nini sasa najiuliza hawafanyi hivi wakiwa wanacheza kwenye michuano ya ligi ya kawaida? Kwa nini hawafanyi hivi? Najiuliza always why mpaka wanasubiri mashindano makubwa ndo waonyeshe vitu vikubwa vyao kwamba they can do something. Mimi nashangaa. Unfortunately me I was expecting they could have scored a lot of goals na ikawa aibu ya nchi. Unamuona Infantino pale, unamuona Wenger, unamuona Motsepe yupo pale, afu then unaona vitu vya ajabu wanafungwa, but unfortunately wamefuta aibu. Lakini kinachonishangaza zaidi, unaweza ukamkuta shabiki wa Simba anashangilia draw. Sasa hivi wenyewe wanashangilia draw, ni kitu ambacho mimi kinaninyima matumaini kuona kwamba ligi yetu itapanda, kwa sababu juzi wame draw na Power Dynamos, lakini unamuona anapata confidently, anafanya nini? Anafurahi mwana Simba anapata confidence za kufanya interview na media na zimemzunguka zote kwamba ninafurahia draw. Hicho ni kitu ambacho hatukuhitaji. Wasubirie waje watuone sisi wanaume na Al Ahly tutakachowaonyesha. Na kesho kutwa tunacheza na Azam. Tunacheza na Azam. Tunamuomba sala, tutapiga sana sala. Inabidi kama kuna mashehe na maustazi tuwapeleke Benjamin Mkapa. Nani huyu mzee wa upako, nani anaitoka sijui wakawe pale ni nani, Mwamposa, inabidi tumlete kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, maana yale pale kuna matunguli, yani wameacha vitu vyao Simba hao.
Simba.
Kwa hiyo tukienda huenda tukaletewa mvua na Azam na Faisali ukashangaa na kuja kuniaibisha, maana nimeshatoa ahadi.
Kashatoa ahadi, nisipofunga mimi naacha mpira.
Katoa ahadi na mimi nimemtolea ahadi. Kwa hiyo kwa shangaa naaibika, naanza kuvua mbele ya watu sasa, nazungusha ile jezi. Kwa hiyo naomba Mwamposa, kama unapata hii clip, Pasta Mashimo, mashia wote wa Tanzania, tunaomba kabla hatujachezea ule uwanja wa Benjamin Mkapa, mje mfanye nanili maombi. Maombi siku nzima pale, mtoe yale matunguli yote, maana wameroga sana Simba pale. Kama ni watu wa kuchinjwa, watu wamechinjwa pale, kama ni kafara zimetolewa, niseme ukweli.
Lina, tumetizama namna ambavyo mnajiandaa na kucheza na Azam.